Welfare.
Ufunuo 22 kuanzia 10, 11 na 12 inasema hivi.
Ehe. Ebaki mimi nacho naweza ongeza 13 lakini songa tu.
Amen.
Eh?
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno haya, unabii wa kitabu hiki,
Bali kambolela ali kama wakano urita bung'osi bwesitabu sino.
kwa maana wakati huo umekaribia.
Bali khubela bikhe bye kamakhuwa kano nebikhola bino byolelele.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mai mwaule mai Peris ndekeresie. Bakekhebolelko bali okongania
aendelee kukongana,
aendelee khukongania.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Ewe onyala utukhange enguru endelee khweyina mulutumbi.
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
Ne wewe okhola kamalayi khola olukhakholakho lundi ta.
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Ewe oli omutakatifu endelea khutakasika chemwene omwami nolile olukhalirakho lundi ta.
Tazama, naja upesi,
Bali wele abula alekhe kecha khangu
na ujira wangu u pamoja nami,
mala sianwa siase khubandu bano sili mumakhono kange
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
khulipa buli sia mulala nga bikholwa byewe nebili.
Mimi ni Alfa na Omega,
Ese nduwe khuranga lundi umalilikha owanjisya lundi umalilisi owe khuranga lundi umumalilisi.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao,
Afadhali bafula chingubo chabwe
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima.
lekela nono papa manye ndulola bwena. Bwana asifiwe. Heri wao wanaosifua nguo zao na uende mti wa uzima. Injili yetu siku ya leo nataka ninene. This is a mountain of fire. It's a mountain of deliverance. Na mahali popote palipo mlima wa Bwana kuna vitu viwili hufanyika. Haitakosekana moto na haitakosekana ukombozi. Praise God. Lakini kitabu hiki kimenichallenge, kikinikumbusha kwamba wakati umekwisha. Kuna ndugu mmoja nilipita akanisalimia akaniambia wewe ndio mimi. Na kesho yake asubuhi ananiambia amekufa. Kuna mtu alikuwa jirani yangu hapo, daktari, akahama. Nilipita nikicha sokoni akaniambia wewe ndio mimi. Akasema na usinisahau hata kwa maombi. Haleluya. Lakini next day naambiwa ameku. Peni kitabu hiki kimenikumbusha mimi. Pia mimi ni chiochi. Kwa maana neno linasema wakati zimeisha. Huenda unafikiria unamta. No, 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 no. Kuna watu katika maisha yao, Biblia jinsi imesema, ikiwa unatenda dhambi tenda sana, kwa maana unafikiria mtapato. Kuna watu wamefikiria watasonga, picha yao wanaona wakiwa na nywele nyeupe mvi, kumbe hawatafika huko, watasikwa na nywele nyeusi tu. Praise God. Kuna vitu lazima tuamue, kuna vitu lazima tufifulie nguo tuache. Bwana asifiwe. Tulia baba. Jesus. Praise God. Mmekataa, mpe tu akae. Kuna kitu nataka niwaambie in short brief, na niombe tuende. Kitabu hiki kuna Mungu amekuwa akiniambia ni prepare people watakaosimama katika pengo kwa ukweli na haki, kwa hali na mali, ili wainue madhabahu haya. Bwana asifiwe. Na kuinua madhabahu haya inamaanisha kila mtu mwenye ako hapa ahusike, ahusishwe kwa baraka na kwa ushindi. One day Mungu akaniambia nikija hapa Friday, uliza mtu one by one akupe hoja zake. It is when I discovered watu wengi tuna mizigo na tumeiweka tu kwa mioyo yetu.
Kwa maana tukiinena mbele ya watu wanatangaza. Lakini kama watumishi wa Mungu, ni wakati umefika. Mama, usinyamaze na kitu kikusumbue, tafuta mtumishi wa Mungu. Na wewe mtumishi wa Mungu ukikujiwa, weka siri ya mtu. Haleluya. Shida yake muombee na iende hivyo. Kuna watu wanakuja wengi, na kuna watu wanapiga kampeni ya kumaliza hii kanisa huko nje. Unafikiri maaskofu wenye wamekosa watu kwa shirika wakiwaona mkijaa hivi wanaona vizuri? Mchungaji amesema wengine wamejikaza kutafuta pia, mwenye umekosa kumfikia wamfikie. Hawana injili, hawana lolote, lakini wanapeleka hata maembe tu, machunga. Ili huyo mama akikaa aone machunga na wenye wako kucha kani mzuri. Praise God. Shetani ana mbinu na njia ya kumaliza kanisa la Kristo. That is a target. Lakini neno limekwambia wewe na mimi, wakati umeisha. Lazima upende usipende, kama unataka uende mbinguni, lazima kuna vitu vifulie maji. Fua. Bwana asifiwe. Mimi kuna watu wengi nimeutumia. Unaona tu mtu anawekwa kwa shimo. It is up to you msaidie umtoe ama uache aanguke aangamie. Kuna wengine ukijaribu kuwatoa, ukiwatoa wakifika nje watakuuma, watakukeuka. Kuna mwingine utasimama na yeye, baadaye ndiye atakuchoma kisu kwa siri kama umeondoka. Praise God. Lakini neno limetuambia, wacha tuambie, na wanaokaa kwa matendo machafu wapende sana. Wewe unajua kuna kifo na unaingia kwa dhambi tu. Mimi kama mchungaji sina sehemu na nguvu ya kukuamulia maisha yako ya baadaye. Mimi nimetumwa tu nikukumbushe, nikwambie kwa nini unafanya mambo haya na muda umeisha. Bwana asifiwe. Kwa nini umekaa kwa mambo maovu? Kwa nini unachukua muda wako mwingi kunena na kufanya mambo yasiyo ya faida ambayo itakupeleka jehanamu? Itafika wakati utatamani Mungu asimamishe jua, arudishe nyuma utupu, lakini hautaweza. Praise God. One, kuna mambo mengi tumefunuliwa hatuyanene hapa, kwa sababu hata mengine tukiyanena mtatuchukia bure. Bwana asifiwe. Kuna wamama ambao hata uhubiri uombe, Tuesday anaenda kwa ukanga, Friday ako kwa mkanga mwingine, Sunday anaingia hapa tunamuombea. Na unapata ya kwamba atakuwa ni mmoja atakayetoa ushuhuda katika hayo madhabahu. Mimi nimekaa sijafunguliwa. Na kuna mtu anakuja mgeni kama mwenye amekuja leo, anapokea yake, anaenda anafunguliwa. Sikutakuwa kuna kasoro mahali. Kuna watu wanatanganya Mungu bwana. Kuna watu wanachezea Mungu. Anafanya makosa na anataka apate miujiza kwa madhabahu. Hakuna vile utakuja mchafu uende na miujiza kutoka hapa. Ha, hiyo sikutanganyi. Praise God. Unless iwe miujiza mingine. Mungu hutaka kufanya kwa watu wanaojitoa kwake. Mungu hutaka kuponya. Na kuna sometimes Yesu alisema, alisema na huyu mtoto hii ulemavu ni kwa sababu ya makosa ya wazazi ama yake. Ndio akasema ni Mungu. Yesu akasema sio kwa hao, bali ili Mungu atukuzwe.
Kuna maombi mengine tunafanya ili watu wapatilike. Kuna mtoto niliwahi ombea na nilijua ametoka wapi. Maino kaba kamile bufumu. Omwana akhafa. Kachile muhospital yakhekhala omwana alanyeranga khosa. Nacha ebufumu. Mala naola abundu namureba nandi mayi, kangali busa ewarie endemu? Ali papa endemu nelisana. Nandi likhutu ali naria. Nandi one barireka likhutu khumurwe khwo mwana wone watilile. Ali papa efwile nolayo. Praise God. Are you getting that message? Ewewe waria lisa waria endemu. Lakini khubela kama shida ekhulikho, ekila ocha wilekha sese ofunyikha chimoni bacha khukhwabasya likhutu khumurwe, babasya khumwana. Balikha barera buwonia, manga kama ono mwana kacha khufwa. Lakini nikamwambia ni vizuri umekuja hapa na from now huyu mtoto hatakufa tena. Na ameshuhudia from that day yule mtoto hajawahi kufa tena. Alikuja sasa akanifunulia ushuhuda kamili, papa, uliniambia nikashangaa. Ati nilikuwa natetemeka tu hapa kwa mwili uliponiambia mambo haya. Yaani nataka kuambia hivi vitu mnavyofanya kwa siri hamfanyii sisi. Na sisi hatuna haja wala faida ya kutaka kufuatilia mambo yenu. Chenye mimi nataka niwaambie, kama unataka kufaulu kwenda mbinguni, fua nguo. Jinsi mstari wa 14 umesema, fua nguo yako uendee msalaba. Na hii sio kwanza, kuna wale pia walikuwa wanaumizwa mpaka wakatengeneza choka la shaba, wakasema atakayeangalia choka hilo atafanya nini? Atapona. In every season and in every generation lazima watu waamue. Bwana asifiwe. Lazima watu waamue, mama. Bunafiki munju yomwami tuwache. Mambo ya kufikiria uko salama na umeenda kwa dhambi, it is up to you. The time is coming ambapo watu watakuwa tu wakifika kwa mlango hapo, ushers mnamfanyia deliverance ndiye akuje akae. Because this place is a place of healing. It's a place of change of destiny for the people. Bwana asifiwe. Ni mahali tuambie watu ukweli, wajue ya kwamba ikiwa watachanganya wataenda jehanamu. Halo? Ikiwa utakaa kwa dhambi utaenda jehanamu. Na watoto wetu wamemezwa na bangi. Nimekutana na kijana mzuri, amevaa koti mzuri, lakini alipofanya tu shati hivi, bangi ikanikonga, harufu. Nikasema, "My Lord Jesus, praise God." Tumesahau watoto wakikosa tunawafunika, baadaye ndio watatushikia mapanga. Mayi okhabele omwana nakoseta, lekha sarara wamutandika esimbo. Ewe okhabe karure kachile khukasi, omwana oyo akhakhutile ewe kumubano. Sijui kama mnasikia wamama. Usifunike mtoto akitenda makosa, mwambie haya ni makosa. Ili siku moja mtoto huyo atashuhudia mbele ya watu waliojaa, akasema, "Kama sio baba yangu na mama yangu kunipatilisha, singekuwa hivi." Na utajua akitoa ushuhuda kama huo, atatoa kama rafiki walio wa kwake wamepata mapigo. Ukakendanga naye, pengine bamupila bwifwi kafwile. Nobona ngocha uno mwana ba papa ino kaba best wase. Alimala khane wancheta wele, wancheta khundusia mubusibu kwa hii group. What I am meaning, tell your people to avoid wrong groups. Waachane na vikundi vibaya. Na wajue ya kwamba dunia hii ina msumeno, msumeno. If you don't choose well, unaenda kumaliza mbaya. And the time is now to change.
Bwana asifiwe. The time is today, the day is today. Mambo yenye umekuwa ukifanya ukifikiria huko salama, na kuambia toka huko. Mambo yenye imekuwa umeingizwa, eh? Kwa maana kuna wengine wanaingizwa tu kwa mambo. Mtu anakukuchia rafiki 1 2 3, anakuintroduce kwa kitu unakataa, anakuintroduce unakataa, anakumenyelea, anaanza kusimama na wewe wakati wa shida, unasema ah, kama anaweza simama na mimi na shida, wacha nione chenye anasema. Then you accept him or her. Kumbe ni mtego amekuwa akikuteka for all this time, akuingishe kwa shida. Baadaye utakapokubali mama, you will enjoy. Utaona umefika, lakini umekosa kujua ni mtego uliingia, umenaswa. The time utatamani kutoka kwa hiyo mtego, ni chenesa itakuwa imekungoja. Lakini our God is faithful. Amesema kama hata ulikuwa umevalishwa nguo chafu, ifue. Fanya nini? Kama kuna laana ulikuwa umewekwa ndani, ifue. Kama kuna njia ambazo zilikuwa umeingia na usipendeze Mungu, ziachilie. Hata kama ni mama yako, baba yako alikuwa amekuingiza kwa hiyo madhabahu, yaachilie. Today nimetaka tu niombee Mungu afue nguo chafu kwa maisha yetu. Tusimame. Kuna nguo nataka nisitaje. Haleluya. Mama wewe ni mzuri. Hata mmeulizwa hapa, wengine mlikuwa Katoliki, mlikuwa wazuri, nini kiliwaharibu? Kuna marafiki wanaharibu watu. Kuna marafiki wanaharibu watoto wetu. Kuna marafiki wameharibu waume wenu. Kuna marafiki wameharibu wake zenu. I want to give you this time. Nikupe hii nafasi. Uambie Mungu, Baba, badilisha mume wangu, badilisha mke wangu, badilisha watoto wangu, wafue nguo. Kama ni nguo ya hasira, ambie Mungu awafue. Kama ni nguo ya ushirikina, ambie Mungu awafue. Kama ni nguo ya kutumia madawa, ambie Mungu awafue. Kama ni nguo ya uzinzi, ambie Mungu awafue. Kama ni nguo ya madawa, ambie Mungu awafue. Na kama ni nguo ya kuweka kwa manabii wa uongo, ambia Mungu awafue. Ambia Mungu kitu unaposimama. Jesus. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuinua. Tumetenda dhambi wewe, e Bwana. Kuna mambo tumeingia kwa siri, kuna marafiki wa uongo wametushika. Jesus, tunakataa kila hali tuliyolelewa ndani, marafiki walichotupanda ndani yetu, tunakifua mchana wa leo. Chochote tulikuwa tumeingizwa kwa siri bila kujua na madhabahu yasiyoonekana, tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunanena kufunguliwa kwa watu wetu, tunanena utakaso wa kipekee. Baba, tunang'ang'ana katika ndoa zetu kwa sababu tulipewa maarifa yasiyofaa. Tulikuwa na marafiki wakatupotosha, wengine wakatupea mairishi, wengine wakatupea madawa. Imetukeuka, inatukula polepole, imetukeuka, inatuumiza, imetukeuka, inaongea laana. Oh Jehova, fua mavazi ya watoto wetu, fua mavazi kwa waume zetu, fua mavazi kwa jamii yetu, waliokuwa wamevalishwa bila kujua, waliokuwa wameingizwa ndani kwa maagano yasiyoonekana, waliokuwa wametanganywa kwa vyakula wakamezwa, waliokuwa wametanganywa kwa mavazi wakanaswa. Jesus, nataka ufunge macho niombe na wewe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ninaona mbaya mtu wa Mungu akiumia, mtu akiumia kwa makosa yenye hakujua alitanganywa. Mtu alitanganywa akaingizwa mahali amewekwa mzizi na pepo mbaya. Hiyo kitu inaniuma nikiona mtu aliyewekewa mkono kuwa mtakatifu anavalishwa vazi la uchafu.
Mungu, watoto waliokuwa wamezaliwa wanapendeza wamegeuzwa kuwa wafuta paki. Jesus. Thank you Lord. Inua mkono niombe na wewe. Inua mkono niombe na wewe. Angalia vita inayoonekana kwa watu wetu, maneno tuliyoletewa bila makosa, vitu tulivyowekewa. Baba, kwa uwezo na mamlaka ulionipa kama mtumishi wako katika madhabahu haya, nafuta kila maneno ya visirani. Nakataa watu wanaoleta vita, watu wanaoleta makesi, wanaleta maneno kwa ndoa zetu, wameleta maneno kwa watoto wetu, wameleta maneno kwa mashamba yetu, wameleta vita kwa mipaka. Hiyo tunakataa, hiyo tunabomoa, hiyo tunavuta. Kila ushirikina, kila uchawi, kila nguvu za kuzimu zilizonena kwa maisha yetu, Holy Ghost fire! Tunavuta kila maagano, madhabahu waliotuma kwa mwili wako, ibintu byakilafo chipa fucho madhabahu kema kope niwoka huyu alamo kahulelera bipehele. Tunavuta hizo magonjwa inayotokana na misukumo, inayotokana na ushirikina, inayotokana na uchawi. Tunabomoa hizo anga, tunabomoa hizo anga, tunashusha hizo anga katika. Thank you Holy Spirit. Baba, wengine wameumia sio kupenda kwao, wamechoka, wametamani hata kuhama, wamefunga vitu mara kadhaa wakipanga tena, wamepanga safari mara kadhaa wakipangua. Kumbe ulikuwa umewaweka mpaka siku ya leo, ili Bwana waweze kufua nguo hizo wakuinulie, ili waweze kukuona tena. Wengine walitamani kunywa sumu na wako mahali hapa leo. Ninavuta hizo maagano, mauti walionena kwa maisha yao, mauti waliotaja kwa maisha yao, waliokuwa wamesukumiwa mauti, tunakemea sasa, tunakemea hizo ngome, tunaangusha hizo ngome, zisambaratike katika. Baba, inua madhabahu yetu, inua watumishi wako mahali hapa, popote watakapokanyaga, moto wako uwafuate. Baba, kaa ndani yao, chochote watakachoshika kishikike, chochote watakachokemea kitoweke. Jesus, Jesus, Jesus. Nakemea kurot. Ndio hiyo. Kuna kuroti inaonekana, kuna kuroti inaonekana, kuna kuroti ndani ya mtu, kuna complication ya kuroti tunaikataa kwa jina la Yesu. Complication ya kuroti, complications ya kuroti katika tumbo la mtu, tunakemea hizo roho, tunakemea hizo roho walizokuwa wamepanda shetani ndani ya mtu wetu, ili awe na uvimbe katika tumbo lake. Nakemea uvimbe, nakemea uvimbe, nakemea uvimbe. Fire! Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King Almighty. Father, we raise your name. We worship you, my Lord. We lift your name high, my Lord. We break every yoke. We break every sickness. We break every disease. We break every demonic power. We break every power of witchcraft.
Asifiwe. Tunakataa uvimbe ndani ya yule mwanatoto, roho za uvimbe ambazo ananena kwa maisha ya huyo mtoto, tunakataa hizo roho za uvimbe, siame kuanzia leo, siame na nguvu zake, siame na madhabahu yake katika jina. Hiyo haitafanya kazi. Hakuna misukumo itafanya kwa mtoto, hakuna complications na reverse hiyo harufu ya mauti na backfire, na backfire, na reverse maroho za mauti, maroho za mauti katika jina. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa Mungu wewe watujua, wajua maisha yetu na mioyo yetu, wajua familia zetu na waume wetu, wajua wake zetu jinsi walivyo. Baba, mchana wa leo nakuomba tuvalishe mavazi mapya, tufue yale yaliyo machafu, tufue yale ya ukoo wetu, tufue yale ya mababu zetu, na utuvalishe mavazi yako meupe yanayofaa mbele zako. Baba, usinyamaze, tukumbushe maneno na maagano yako ili tuweze kuyashika. Tufundishe matendo yako, rejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimepokonywa, rejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimenyang'anywa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba na kuamini. Thank you, Lord. Baba, namchukua mama huyu namleta mbele zako, kwa maana amekaa madhabahuni. Wewe Mungu wasema wewe hushuka na kusimama madhabahuni. Wacha leo ukamkumbatie, ukamkute. Wacha leo ukanene na moyo wake. Wacha leo ukanene na mahitaji yake, ili sifa na utukufu zikurudie. Mpiganie, mkomboe, mtetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you, Lord. Baba, namchukua msichana huyu namleta kwako mama huyu. Ninanena mamlaka juu ya maisha yake, ninanena mamlaka juu ya familia yake. Baba, mpiganie. Nachukua wazazi wake na waleta mbele zako. Wewe ni Mungu wa kutenda, wewe ni Mungu wa kufanya. Mfanyie kuanzia leo, badilisha kila hali, msimamishe, mfungue, gusa mume wake, gusa familia yao, waunganishe wawe kitu kimoja, ili sifa na utukufu, panua mji huo, baraka zao ziwaandame kwa jina la Yesu naomba.
Nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana,
Nakataa complications za magonjwa ambayo huandama ya kichwa, nakemea hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Nakataa kila mikosi ya kifamilia, miinuko ya matawi ya kuzimu, navunja katika jina la Yesu.
Bwana wa mabwana,
Baba, namchukua mtoto huyu namleta kwako, ninanena neno la ushindi, neno la miujiza. Nabomoa kila maagano ya giza, nabomoa kila ngome za giza. Nanena afya katika maisha yake, fungua nyumba yake, fungua maisha yake, mtakase, uweke huru kwa jina la Yesu.
nahitaji neema yako ewe Bwana.
Baba, namchukua msichana huyu namleta kwako, amekuwa anasumbuliwa na macho, maroho za giza zinazokuja zikishika macho yake, na ikataa kwa jina la Yesu. Kimisambwa kimemayano kia muholo kicho na kimwana na kumwana ino nakipira chimoni chewe nakipira kumwe wekemea sakasi ya msiku imwachilie kuanzia leo katika jina la Yesu. Na mtakasa na mfua na damu ya Yesu, na mfunika na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba. Baba, namchukua mama huyu namleta kwako,
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana. Mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana. Bwana wale
Nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Niko mbele zako
Haleluya.
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Nimechoka na maisha yangu, leo niko mbele zako.
Nimechoka.
Nahitaji
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Nimechoka na uganga wangu, leo niko mbele zako. Nahitaji neema yako.
Neema yako, neema yako, niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Niko mbele zako, nahitaji
Neema yako.
Bwana wa mabwana.
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Nimechoka na watesi wangu,
Nimechoka.
niko mbele zako.
Niko mbele zako,
Nahitaji
nahitaji neema yako
ewe Bwana wa mabwana.
Niko mbele zako
Haleluya.
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana.
Imba niko
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
mbele zako. Amen. Naomba tuketi.